Hujambo na karibu mtazamaji wa Bahigezi TV kuangazia taarifa zetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Leo upo nami Kuruthum Said. Harris akubali kushindwa, ampongeza Donald Trump. Mpinzani mkuu wa Trump katika uchaguzi wa Novemba 5, makamu wa rais Kamala Harris alitoa hotuba ya kukubali kushindwa mbele ya maelfu ya wafuasi wake. Kwanza, kama ilivyo kwa utamaduni uliozoeleka kwenye mataifa ya kidemokrasia, Bibi Harris alimpigia simu Trump kukubali kushindwa na kumpongeza rais huyo wa zamani wa Marekani kwa ushindi alioupata utakaomrejesha ikulu White House kwa miaka mingine minne. Kwenye hotuba yake ya kukubali kushindwa, Harris ametoa rai kwa Wamarekani kutokata tamaa, akiwataka waendelee kupambana, nikimnukuu akisema Bibi Harris, "Ingawa ninakubali kushindwa kwenye uchaguzi huu, lakini sikubali kuitelekeza shauku ya kupambana na kutia nguvu kampeni yangu," alisema Harris katika sehemu ya hotuba yake aliyoitoa mbele ya majengo ya chuo kikuu cha Howard. Mwanasiasa huyo ambaye iwapo angeshinda angekuwa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kuwa rais wa Marekani, amesema yeye na Rais Joe Biden watafanya kila wawezalo kuhakikisha ubadilishanaji madaraka kwenda kwa Trump unafanyika kwa njia ya amani. Ahadi hiyo imeonyesha utofauti mkubwa na kile kilichotokea miaka 4 iliyopita pale Trump alipokataa kukubali kushindwa uchaguzi na Joe Biden na kuzusha kizaazaa kilichosababisha wafuasi wake kuvamia majengo ya bunge mjini Washington.